Asema Alimamu Ali alayhi salatu wassalam, akiuzungumzia jambo zima la uongo, jambo zima la kuzungumza maneno yasiyokuwa ya kweli. Asema auswani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi hina zawajani Fatima alayha salam faqal iyyaka walkidhb fa innahu yusawidu alwajh wa alayka bisidqi fa innahu mubarak. Imamu Ali alayhi salatu wassalam wazungumzia jambo zima la uongo, jambo zima la kuzungumza maneno yasokuwa ya kweli. Asema kipindi Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipokuwa aniozesha mwanaye, aniozesha mtoto wake Fatima, binti yake Fatima, amani za Allah ziwe juu yake, alinihusia maneno haya mazito. Alinambia, ewe Ali, kuwa makini, jihadhari sana na uongo, jihadhari sana na kuzungumza maneno yasiyokuwa ya kweli. Iyyaka walkidhb, juu yako kuchukua tahadhari kuzungumza urongo, kuchukua tahadhari kwa uongo. Fa innahu yusawidu alwajh, kwa sababu kuzungumza uongo kutafanya uso wako kuwa mweusi. Akimaanisha kwamba mathalan katika jamii ukishazoeleka kwamba wewe ni mrongo, wazungumza maneno yasiyokuwa ya kweli, jamii itakuwa inakuchukulia kawaida, itakuwa inakuchukulia huna lolote, ni mwongo, itakuwa haiwezi kukupa thamani yako uliyokuwa nayo. Na ndio maana ukija moja kati ya tafsiri za neno urongo kwa wanazuoni waliokuwa wakichambua, wanasema moja kati ya madhara ya uongo ni kwamba ni sifa ambayo inamfanya yule mwenye kuzungumza urongo kuwa ni dhalili mbele za macho ya watu, kuwa ni dhalili katika jamii inayomzunguka. Kwa hiyo Mtume anamuhusia Imamu Ali, iyyaka walkidhb fa innahu yusawidu alwajh, ewe Ali, chukua tahadhari, jiweke mbali na urongo, kwa sababu utakufanya uso wako kuwa mweusi, kutokuonekana kwa watu, watu watakuona si wa thamani, hauna thamani yoyote. Wa alaika bisidq, Mtume amkataza Ali asiwe muongo, lakini amwambia na ni juu yako wewe Ali, fanya juu chini, hakikisha unakuwa na sifa ya ukweli. Fa innahu mubarak, hakikisha uwe na sifa ya ukweli katika jamii inayokuzunguka, uwe ni mkweli, usizungumze urongo, kwa sababu ukizungumza ukweli kila mtu atakuwa na kuamini ukweli ule ambao utakuwa unauzungumza. Maneno utakayokuwa unayazungumza jamii itakuwa tayari kuyasikiliza, kwa sababu wewe sifa yako ni sifa ya kuzungumza ukweli. Ndugu zangu, tubebe sifa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye yeye aliibeba mpaka makafiri na washirikina wakawa wanamwamini na wakawa wamemwita jina zuri As-Sadiqul Amin, kwamba yeye ni mkweli na ni mwaminifu. Na tuepukane na urongo, Kuzungumza maneno yasiyokuwa ya kweli, ili kwa maslahi yetu au kwa maslahi ya madhehebu yetu au kwa maslahi ya jamii zetu, ili tuweze kuwa salama na miongoni mwa watakaofuzu siku ya siku. Walhamdulillahi rabbil alamin.